Kwenye showtime ya Country Boy Country Wizzy ambayo ilifanyika kwa ajili ya kutimiza miaka 13 toka anze kwenye mziki wake wa hip hop, waliweza kutokea wasanii wengi zaidi ya Bongo Flava ambao walitokea kumpa sapoti Country Boy. Miongoni mwa wasanii ambao walitokea ni pamoja na msanii wa Singeli Meja Kunta. Meja Kunta aliweza kutokea kumpa support, ndipo Meja Kunta alipoweza kutoa ya moyoni kwamba anajifunza vitu vingi kutoka kwa Country Boy. Lakini pia Meja Kunta alifunga kwamba Country Boy alianza mziki wakati Meja Kunta bado ni mdogo, hivyo anajifunza vitu vingi sana. Lakini pia akaongeza zaidi kwamba anajifunza vitu vingi, lakini pia ni msanii mzuri ambaye anawa inspire vijana wengi. Lakini Meja Kunta akaenda mbali zaidi kwamba kuna kipindi record label zote kubwa zilitaka kumsaini, lakini kwa bahati mbaya alikuwa kwenye management, hivyo hakuweza kusainiwa na record label hizo. Meja Kunta aliweza kuorodhesha baadhi ya record label ambazo zilitamani kufanya naye kazi ni pamoja na WCB Wasafi, lakini Kings Music, lakini pia Konde Gang, lakini pia akaongeza kwamba na lile kundi la Masauti nao pia washawahi kutaka huduma yake. Meja Kunta akaongeza zaidi kwamba ni vizuri record label zote ni nzuri kwa kufanyia kazi, hivyo kila msanii ana ndoto ya kuwa kwenye record label hizo ambazo ukiwa kwenye record label hizo ni zinakufikisha hatua nzuri kama msanii. Hivyo yeye hakutaka kusainiwa kwenye record label hizo kwa kuwa tayari alikuwa na management. Hivyo Meja Kunta akaongeza zaidi kwamba yeye hajawahi kuwa msanii huru, bali muda wote huwa anakuwa na meneja. Hata sasa bado yupo na meneja, ila ana mpango wa kuingia kwenye lebo yoyote, ila anaweza kufanya nao kazi tu lebo yoyote ile, kwa sababu ni record label kubwa na ni nzuri kwa msanii yoyote kufanya nao kazi.